Kafurushi ka zawadi. Unashangaa visoksi vimeletwa, vimeletwa pale, vizawadi vimeletwa. Anapokelewa, anaambia jamani tukaone. Oh, wanafanana na babake. Oh, na shangazi yake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaanza kumfananisha. Jamani kakubwa kana kilo ngapi? Wanaanza kuelezana kina mama. Furaha. Haleluya. Haleluya. Ilikuwa ni shangwe. Sasa baada ya hapo ikafikia muda wa kwenda kuteswa. Ndio maana hata sisi kuzaliwa kwa mwanadamu kunakuwa na shangwe. Jinsi anapokuwa kunakuwa na shangwe. Maana tunaanza kuona matokeo. Inawezekana na mtoto mkubwa, sasa matokeo yameanza kuonekana. Maana ya kwamba matunda yameanza kuonekana. Nguvu zimekupungua mama au baba, lakini mtoto sasa hivi ndio mkulima, ndiye aliyeshika nafasi ya kuisaidia familia. Inawezekana huyo mtoto sasa ameolewa, ndio aliyeleta mali, na wewe sasa hivi ulikuwa huna hata ya kukamua pale nyumbani, unakuwa na kang'ombe ka kukamua maziwa. Inawezekana hata kushona nguo ulishaachaga, lakini binti ameolewa, lakini kijana amesoma, umeanza kupokea suti. Matokeo yameanza kuonekana. Hiyo ni hatua nyingine, lakini kuna hatua ya mwisho. Kuna hatua ya kifo. Kuna hatua ya kifo. Mtu anapoenda kufariki au kufa, panakuwa na mabadiliko. Hiyo nayo ni sherehe. Hiyo nayo ni sherehe. Kuna ingio, watu wanaingiwa na huzuni, na hiyo ni sherehe ya mwisho. Halo, halo, wote hapa tuliopo tutakufa. Nani ambaye anakataa hata kufa?
Amen.
Nyosha mkono. Alafu niambie hiyo siri, kwa nini wewe hutakufa? Wote wote katika udongo tutarudi wote.
Amen.
Na ndio maana tunajifunza habari ya mkombozi Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliyeujilia ulimwengu kwa ajili ya ukombozi wako na mimi.
Amen.
Hiyo ni sherehe. Yaani wake unaloga, unaruka na juu, unapaa huko juu sana, lakini ujue ya kwamba utadedi. Kufa pako pale pale. Siku ya kufa. Yeye anasema anakufahamu, anakufahamu kabla ya kuwepo tumboni mwa mama yako. Na anajua jina lako, wewe utaitwa fulani. Na siku ya kufa anaijua. Ila shetani wake anapitisha pitisha ili akuue kwa namna fulani. Bwana asifiwe sana. Ukilegea shetani anakuua, kwa sababu na yeye yuko hapa. Yeye ana mamlaka, ana mandate katika ulimwengu wake wa dunia hii. Anaitwa Mungu wa dunia hii. Hivi unalijua hilo? Sikiliza, kama Yesu mwenyewe alijaribiwa, itakuwa wewe mwanadamu. Kuna mafundisho siku moja mtu mmoja anasema hivi, shetani hawezi kuingia kanisani hata siku moja. Hivi kuna mtu anaamini hivyo? Nyosha mkono wewe ambaye unaamini kwamba shetani hawezi kuingia kanisani. Si tunajifunza? Yaani wewe jinsi unavyoamini ndio maana ya kujifunza. Kuna mtu wote tunaamini shetani anaweza kaingia. Tena zinaweza zikalipukia hapa kwa madhabahuni. Sasa huyo ni nani? Aya, mpo kanisani unashangaa mwenzako anakuibia. Kuna mtu anaiba hapo hapo. Tena makanisa sisi hapa siko wachache tunafahamiana. Makanisa mengine watu hawafahamiani. Unashangaa unakuja kukaa na mtu hapo humjui, wewe unajua ni mpendwa mwenzako. Na inawezekana shughuli za kimwili ambazo unazifanya, umekaa pale unawaza, mwenzako anapeleka kidogo kidogo anajichomolea. Huyo ni nani? Si shetani ameingia. Yesu aliingia Yerusalemu katika kipindi ambacho sherehe ya Pasaka ya Wayahudi ilikuwa inakaribia. Hii ilikuwa ni sherehe ambayo Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anaenda kuukamilisha kile ambacho alitumwa kukifanya ili kuutoa uhai wake apate kuukomboa ulimwengu na watu wake. Ndio sababu ya kuingia Yerusalemu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na kiini cha somo hili tunaona namna Yesu alivyojiandaa kuingia Yerusalemu. Aliwaeleza wanafunzi wake namna watakavyompata mwanapunda atakayemtumia, na wao wakampata vivyo hivyo kama alivyowaelekeza. Na tunaona pia namna watu wanavyompokea kwa shangwe. Bwana asifiwe sana. Tunaona namna gani watu walivyokuwa wanampokea kwa shangwe na kumtandikia mavazi juu ya mwanapunda huyo. Tunaona hivi mwanapunda alikuwa na thamani gani? Mwanapunda alikuwa na thamani gani? Anaingia Yerusalemu, na hii ilikuwa ni ishara ya kwenda kutoa uhai wake. Alikuwa anajiandaa namna gani kutoa uhai kwa ajili ya ulimwengu ulioharibika, kwa ajili ya wanadamu waliotekwa na Ibilisi, kwa ajili ya roho ambazo zimepotea. Tunaona shangwe na vigelegele ambazo zilitokea, na tunaona wanafunzi wake jinsi ambavyo aliwaandaa namna gani watakavyompata mwanapunda, na walifanya hivyo hivyo kama alivyoeleza, na mwanapunda akapatikana na wakamtandikia mavazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ni ishara. Ni ishara gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukio hili lilibeba alama nyingi na nzito zilizomuonyesha Yesu kama mfalme na Masia, lakini pia zilionyesha unyenyekevu wake. Hebu soma Mathayo 21 na mstari wa 6 mpaka wa 7.
Neno la Bwana linasema kwamba wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru.
Ndio. Ndio.
Wakamleta yule punda na mwana punda, wakaketi juu yake. Wakamleta yule punda na mwana.
Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mikono namna hii. Bwana apewe sifa. Tunataka tuone mwanapunda alikuwa na thamani gani. Hivi punda sio kubeba mizigo tu jamani, hata sasa. Sikiliza nikwambie, wewe unaweza ukawa ishara kama ya punda. Unaweza ukawa kama vile punda ambaye alibebeshwa, alipewa thamani. Mwanadamu kama hujampokea Yesu, thamani yako ni ndogo. Lakini kama utampokea Yesu, thamani yako kwa Mungu inakuwa ni kubwa. Tunamwona mwanapunda alikuwa hana thamani yoyote, lakini ili Jehova apite, ili Jehova apite naye, ili Mungu apite naye, thamani yake ikaongezeka. Ikabidi aanze kupewa mavazi na nguo zikatandikwa pale alipokuwa anapita. Vigelegele, nderemo na vifijo vilisikika. Haleluya, vilisikika.
Amen.
Akaheshimishwa mwanapunda. Mungu amekuheshimu wewe. Mungu amekuheshimu baada ya wewe kumpokea huyu Yesu. Umeheshimiwa, kiwango chako ulichonacho ni cha juu sana. Inawezekana ukawa hujielewi, lakini kiwango chako ni cha juu sana, maana ndani yako kuna Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akiwepo, maana yake utatu kamili upo ndani yako.
Amen.
Bwana anasema nitafanya makao ndani yako.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Ibada ya sasa hivi iko ndani ya moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu una nafasi ya Mungu ndani yake, na ndio maana unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, Mtakatifu akishaingia tap, ujue Mungu yuko pale, Mwana yuko pale.
Amen.
Matendo makuu, miujiza na ishara inaanza kuonekana. Sema amen. Hapo hakuna tena cha kuguswa na ibilisi, maana tayari Jehova yupo. Shetani anafyeka mkia, kila ukionekana unamkemea katika jina la Yesu. Shatoka, anatembea. Sema amen. Sema amen. Unakuwa na uwezo na nguvu na mamlaka. Pepo akionekana unakemea katika jina la Yesu, kwa sababu you have authority to rebuke the devil. Umeshakuwa na mamlaka ya kukemea pepo. Magonjwa yakionekana unaweka mkono kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka. Mtu anakuwa free, maana una mamlaka, umeheshimishwa. Ukiwa huna Yesu ndani yako ni sawa na kopo ambalo halina kitu. Ndio maana tunapaswa kumkimbilia huyu Yesu na kuishi maisha matakatifu. Unapoishi maisha matakatifu, Bwana anaingia ndani, maana unakuwa connected na Jehova. Mbingu zinakujua, mbingu zinakuthamini, mbingu zinakuheshimu, zinakuinamia, maana wewe ni kuhani katika ufalme wa Mungu. Hivi mnajua tunavyoheshimiwa? Kuna maandiko mengine yanasema wewe umefanywa kuwa kuhani wa Bwana. Kuwa kuhani wa Bwana maana yake ni mtu mzito sana. Hivi wewe ukiwa kiongozi, labda miongoni au secretary wa rais, secretary wa rais. Hii secretary yule tu anayefanya fomu hiyo sijui ni nini inaenda kwa rais, utamgusa wewe? Eh? Wanaume jamani, mnaniangusha sana kale kamwitikio ketu. Wanaume, haleluya! Jamani, kila mchungaji waga na kasehemu kake. Mimi huwa nafundisha hivi, nikiita wanaume tunaitika ile sauti ya kibesi ya kiwanaume. Hey. Yes, wanaume. Hey. Ndio. Maana wanaume tunaita wazee wa ngwasuma. Yaani wao huwa hakuna kinachoshindikana. Unaweza ukaangalia hapo unasema hapa inawezekana.
Amen.
Unashangaa mama anasema sasa hapa tunafanya nini? Mama wewe tulia, hapa inawezekana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lakini pia kina mama mimi wanawapa saluti kubwa sana ya namna hii kwa sababu nyinyi mnaitwa jeshi kubwa la Bwana.
Amen.
Mimi kina mama wanawapa saluti sana. Kina mama wakiamua jambo bwana, wazee wake, unajua wazee wake sisi tupo tu kwenye, yaani unaweza kaamua wewe unatumia manguvu tu, lakini hawa watu acha kabisa. Na hawa wakikuamulia jambo sisi utakubali. Machozi ya hawa watu ni ajabu sana. Tunawaona kina Mariamu Magdalena akubali kuvunjwa vunjwa na kupondeka na kujiona mimi sio wa thamani, ila isipokuwa ni wewe Jehova.
Amen.
Lakini mwanamke yeye akiwaza, yaani unaweza kukuta, ngoja nikwambie, unaweza kukuta wakati mwingine unahubiri injili ya maumivu kama hivi tunavyohubiri habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Mama wa watu anawahi, anawaza jinsi ambavyo alipelekwa operation. Anakuja kujikuta alikuwa ni mama yuko vizuri, anakuja kuamka usingizini baada ya kuchomwa hilo sindano, anakuta hapa tayari palishachinjwa. Anawaza mimi silishakufa, lakini kama sio Mungu ni nani? Yaani unashangaa unahubiri injili, yeye ameshajazwa roho saa nyingi, ila wewe mwanaume huko yaani hauelewi chochote. Wanaume, wanaume, haleluya! Lakini katika yote wanaume sasa sisi watu tunatia nguvu, na ndio maana nyumba kama nyumba ina mwanaume na ile familia wamekubali na kutii kile ambacho anakiongoza mwanaume katika njia sahihi, njia sahihi, sio mlevi. Yeye amekubali kushuka na amemkubali Yesu Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na anaishi vizuri, analea familia vizuri, utakuta ile familia ni nzuri mno. Na hata kama atapatikana binti kwenye hiyo familia, Mungu akampa mwanaume mzuri, aisee ataenjoy, kwa sababu yule binti amelelewa maadili ya Kikristo. Bwana asifiwe sana. Sasa unakuta familia zingine mtu anatengewa chakula, anatenga binti alafu anaondoka, hamkaribishi karibu chakula, hamkaribishi, ameshatenga na maji ametena, maji ametengwa hapa, anaondoka. Labda utakuwa unasubiria, labda kuna mboga zingine zinakuja, mwisho unajiongeza tu, si nile hata hizi hizi tu, sasa nifanyeje? Unajinawisha. Hamjawahi kuona eh? Unaenda sehemu unaingia. Sisi wachungaji na wahubiri tunazunguka maeneo mengine hivi. Unafika sehemu unaingia, unakaribishwa, karibu, anakukaribisha vizuri, karibu, mimi ni mchungaji hivi na hivi, na huenda umekaribishwa labda kwa mfano kama hapa mlangoni hapa, ana